Hivi nilivyovaa leo, ikitokea sokoni je wamenipa nyanya mbaya, nitalalamikaje? Ah, naomba ile, nataka ile, na ilikuwa hapa. Au ebu ngoja niweke nywele kwa mbele hapa, nizizibezibe hivi, labda haisaidii. Nifanyeje? Au nijibane hivi kama ndege? Nataka hiyo, hiyo, naomba ile nyanya ile, usiweke hiyo, weka ile. Bado haisaidii. Nifanyeje? Mtandio, ebu naweza kupata mikono ya kubuni hapa. Kweli. Asante Mungu kwa kuniokoa. Hapa nikaanza kwa kutoa mtandio wangu na kubadilisha kuwa mikono ya kubuni. Nikaukunjua vizuri, ni mtandio mkubwa tu. Sasa nikaugeuza huku ambako hamna kaua. Alafu nikauweka kwa nyuma kichwani kama hivi kwenye mabega. Kisha nikalinganisha vizuri, alafu hapa kwenye vimikanda vya gauni nikauvutia mtandio kwa mbele. Nikahakikisha na ukusanya vizuri taratibu. Kisha nikauvuta mpaka nikaona umevutika kutoshea kama usawa wa mkono, alafu nikaangusha kama hivi. Hichi kilichozidi nikakiingiza kwa ndani ya gauni ili kisije kunisumbua. Nikaweka zangu vizuri mkono, nikaja na mkono wa pili nikauvuta kwa kukunja kunja, nikauvuta vizuri kama nilivyofanya mkono wa kwanza. Halafu na wenyewe nikauvutia utoshee mkono, kisha nikauangushia hapa kwenye mkono. Hichi kilichozidi na chenyewe nikakiingiza ndani ya gauni. Nikaweka vizuri, na huu ndio ukawa muonekano wangu wa mwisho, na kwa nyuma imekaa namna hii. Hapa nikaa naenda zangu sokoni na imagine sa kichwani watu wataniambia, dada umependeza na gauni lako. Naambia hamjaona nyuma. Ila asante. Au naenda tunakutana na mtu naambia, usichukue, njoo chukua kwa huyu. Huyu anauza vizuri. Au huyu huku. Hapa nikawa nazunguka zangu tu sokoni, watu wananiangalia huku na huku, hawasemi lolote. Mimi nawaangalia, naona wakiniangalia sana, nawageukia na kwa nyuma nasema mmeona na gauni kwa nyuma ilivyokaa mikono?